Ni majira ya jioni ambapo kama ilivyo ada kwa wakazi wengi hurejea majumbani kujipumzisha baada ya kazi ya kujitafutia riziki. Hali haiko hivi kwa mkazi huyu wa kijiji cha Igumbilo wilayani Makete mkoani Iringa, Tonico Chaula, ambaye analazimika kila siku kukabiliana na hali ngumu ikiwa ni pamoja na baridi kali kutokana na nyumba yake kuezuliwa paa na upepo. Tonico ambaye anaishi na mtoto wake Maria Chaula ambaye pia ni mlemavu aliyepata ulemavu huu baada ya kuangushwa kwenye moto na mama yake akiwa na umri wa miezi 6 na hivyo kupata kilema cha maisha.
Kwa ugonjwa naokufa unafanya kwenye msitu giza, ndio nikawa naungua. Napopata fahamu ndio na uchungu ndio naupata. Saa zingine unaweza ukaunguza, unaweza ukadondosha hata mara mbili, nikajisahau na kujisahau. Ndio nilikuwa nalia hali watu wa Mungu, nasema wanisaidie hapa, nahangaika, baridi inanisumbua.
Mimi hapa kwa sasa hivi, yani kama mtu angetokea anaweza kunisaidia, angemsaidia mama yangu kwa ajili ya matibabu, kwa sababu naona hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku. Mimi nilikuwa naomba watu wanisaidie tu msaada kuendelea na masomo, niendelee kusoma kwa sababu kadri ninavyozidi kukaa huku ndo naona sina shughuli ya kufanya, afu ndo naona nazidi kuteseka.
Naye jirani ya mlemavu huyu Enelia Ndelwa anakiri kuwa jirani yake huyu anakabiliwa na hali ngumu ya maisha na hivyo kuhitaji msaada kutokana na kutokuwa na ndugu wa karibu naye katika eneo hili.
Kwa upande wa familia yake kwa kweli matatizo anayo, maana wastani hana mhudumu zaidi, hana mhudumu zaidi ambaye anaweza kumhudumia. Mara nyingi hapa huwa anakaa peke yake, ingawa mama yake mzazi yupo, lakini mama yake mzazi amekuwa ni mtembezi mara kwa mara. Nyumba hii imejengwa na kanisa upande wa diakoni kupitia njia ya wafadhili, na mpaka sasa hivi ilivyoanguka, kwa kweli kwa huduma ya upande wa kijiji huduma haipo.
Hapa ndilo eneo analolala bibi huyu ambapo hakuna kitanda, ni godoro tu limewekwa kwa ajili ya kumsitiri. Eneo la juu halina paa. Mkoa wa Iringa ni baadhi ya mikoa yenye baridi kali. Kwa bibi huyu sijui maisha yanakuwaje. Hili ndilo jiko ambalo bibi huyu pamoja na mtoto wake Maria wanakopikia. Hiki ni chakula ambacho kinasubiriwa kuliwa jioni, tayari kimekwisha andaliwa. Na kama unavyoona, na hiki hapa ni mboga kwa ajili ya mlo wao wa jioni. Mbali ya hayo, kama unavyoona, hiki ni kitanda anacholala binti huyu. Na ukiangalia juu hakuna paa. Wakati wa mvua, jua, vyote inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Mimi na wewe tuna jukumu la kuisaidia familia hii. Nikiripoti kutoka kijiji hiki cha Igumbilo katika wilaya hii ya Makete, Amina Mollel, TBC1. Hii ndiyo nyumba ambayo Tonico Chaula ambaye ni mlemavu amekuwa akiishi katika mazingira magumu baada ya kuezuliwa na upepo mkali miezi 4 iliyopita. Hatimaye kilio chake kimesikika baada ya kujitokeza Wasamaria wema ambao wamemfuta machozi kwa kumjengea nyumba hii ambayo bado ipo katika matengenezo. Tonico kwa sasa amepewa makazi ya muda ili kupisha ukarabati wa nyumba yake kama anavyosimulia afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Igumbilo, Damian Ndelwa.
Kweli walikuja hiyo siku naenda Lupila, tukakutana pale ng'ambo, wanasema tumekuja moja kwa moja na mafundi, tunataka tuanze kufanya kazi pale. Mimi nikawaambia nashukuru, hao wanaendelea na shughuli hapa ya kupiga kenchi. Wamepiga siku mbili, wamekamilisha. Baada ya kukamilisha, na sisi tukawa tunatoa watu kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja na wale wenzetu wa Mbeya. Baada ya kukamilisha hili jengo, walikuja wakasema jengo tumekamilisha, kwa hiyo tunachoomba tukamilishe swala la jiko pamoja na kuchimba choo pamoja na bafu.
Na yeye yule mama baada ya kuona hapa wametingana, tukafanya utaratibu tukampeleka kule ambako mama anaishi bila tatizo.
Kwa upande wake Tonico ambaye ameungua vibaya, hali iliyosababisha kukatika kwa miguu yake na kumlazimu kutembea kwa kujivuta, ameishukuru TBC1 kumtembelea kijijini hapo, hali iliyochangia wakazi hao wa Mbeya kujitokeza kuijenga nyumba yake na kuyaokoa maisha yake pamoja na mtoto wake Maria Chaula ambaye pia ni mlemavu.
Na mimi nikamshukuru, na mimi nashukuru kwa Mungu, asante, shukrani kwa Mungu. Nashukuru nyinyi watu wa Mungu wenyewe mnaonionaga nyinyi wenyewe. Na kwa posho ipo, ila cha mkononi ndio nasema ndio nimemaliza. Kwa Mungu mnisaidie, nimemaliza.
Mtazamaji wa TBC1, sasa baada ya Bi Tonico Chaula kujengewa nyumba hii, nitoe pongezi kwa wakazi wa Mbeya ambao basi mara baada ya kuona kipindi cha Shajara walijikusanya na wakaweza basi kuchangishana kile ambacho waliona kinastahili katika kujenga nyumba hii. Lakini pia viongozi nao wa eneo hili waliungana nao pamoja na hatimaye Bi Tonico Chaula hivi sasa amekwisha jengewa nyumba yake. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Igumbilo kilichopo katika tarafa ya Lupila wilayani Makete, mimi ni Amina Mollel wa TBC1.